Haya, ndugu zangu, marafiki zangu wa wafuasi wa Injili TV 1, huyu ni muda mzuri mara tena ambao Mwenyezi Mungu ametupea ili tuweze kuyachangia maneno ya Mwenyezi Mungu. Juma lililopita tulikuwa tunazungumzia maneno kadha wa kadha kuhusu mambo mamoja mamoja, hasa sana sana ada yetu ilikuwa ubora wa kutambua majira tunayoyaishi na kujua wale tunaofanya na wao kazi ama watumishi wanaomtumikia Mwenyezi Mungu kwa kweli na wale wanaojichanganya na mambo ya kidunia ama mambo ya kisasa. Kabla hatujasonga sana, wacha tuweze tuanze kwa maombi, alafu kisha maombi tutakwenda kulisoma neno na tuendelee tukiweza kuzungumza mawili matatu, na najua tutakwenda kufanyikiwa sote. Ukiwa unanifuata, fumba macho yako ama nyenyekea kwa kukinamisha kichwa chako ili tuweze tukaomba. Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi, nilishukuru jina lako kwa ajili ya asubuhi hii ya leo, mara tena deti hii ya leo. Umefanya vyema kwa kutupea na jinsi, sio kwa ujanja, sio kwa sababu kuna ile tulilofanya likubwa ili tuweze kupata wakati kama na huu, si kwa sababu ni vyakula tulivyovila vikatusababisha tuweze kupata nafuu na kuamka, lasha, bali ni neema yako, ni utu wako, ni fadhili zako. Tunakwenda kulisikiza neno lako mara tena, e Mfalme. Mimi ni chombo dhaifu, ninakusihi Bwana uweze kunitumia ili kila yeyote atakaweze kusikia neno lako aweze kufarijika, aweze kujengeka, aweze kuimarika na mfalme wa falme. Oh, haleluya! Wale waliokuwa mbali, wale watakaojikuta nje ya uwanja waweze nao kurejea, ili mfalme wa falme wazidi kufanyika kuwa wana wa Mungu, kwa sababu hilo ndilo kusudi lako. Umesema ulitufilia ili kusudi lake kila atakaye kupokea afanyike kuwa mwana wa Mungu, na huo ndio uzima. Tukufu na nguvu ikazidi kurudia jina lako, ni katika jina lako Kristo vile vile tuomba pia kuamini. Amen, amen. Ninawasalimu mara tena, shalom shalom. Kwa majina naitwa Moses Nsenga almaarufu Yajua Mungu. Mimi ni yule mwinjilisti ambao ninawaletea mambo mapya mapya mazuri ya kuweza kutufanyika, ya kuweza kutufanya ili tuweze tukafanyike kuwa wana wa Mungu na kuweza kuyatambua majira. Basi pamoja na hayo, ninawakaribisha nyote nikisema karibu, na Mungu wa mbinguni azidi kutuhifadhi. Juma lililopita tuliweza kuzungumzia maneno mawili matatu kuhusu waimbaji. Tulikuwa tumesema ama tumetaja orodha kama ilivyokuwa ada yetu, tukataja orodha takribani 6 ya waumini ama watu ambao wanamtumikia Mwenyezi Mungu, lakini kwa njia ya kujifananisha, ama siri zitakazotufanya kuwagundua wale ambao wanaojificha ndani yetu. Kisa na kwamba wakituambia eti wanamtumikia Mwenyezi Mungu, badala yake wanagombana na Mungu, hawamtumikii bali wanagombana ama wanatafuta jinsi, mbinu za kuweza kuharibu huo ufalme wanaosema kwamba wanautumikia. Tulizungumza maneno mengi, lakini nataka tu nirudie kwa jambo hili la waimbaji wa gospel, waimbaji wa wacha Mungu. Mara kwa mara unapata ni mwimbaji anaimba maneno ya Mwenyezi Mungu, anaimba nimeokoka, nimekombolewa, Yesu amenilipia deni, lakini ukitazama tabia, ukitazama mwenendo kabisa, unaona ni tofauti na yale maneno anayotuimbia. Kwanza, mivalio, ametuvalia vimini, zingine ni stretch, Ni nguo imfika huko chini, lakini kwa jinsi imemshika na makalio yake na umbo lake, yani anatuonesha kabisa yeye ni mtu wa dunia. Linginelo, mipako, yani wanajipaka wanja, midomo wamelembesha. Ukimtazama kweli kweli hakuna tofauti yake yeye na mtu wa dunia. Hayo ndiyo tunayotaka kuambia he ndugu zanguni ambao tumefuata njia ya msalaba. Huo unajiswali, kama Yesu angekuwa wewe, je, angejivika kama jinsi unavyojivika? Kama Yesu angekuwa wewe, angejichukulia kwa jinsi unavyojichukulia? Dada yangu, kaka yangu, mama yangu, ndugu yangu, hii njia siyo njia ya mzaa. Hii ni njia ya wateule. Biblia inasema wasio haki hawataingia, bali itakuwa ni njia ya wateule, ya watakatifu. Kwa hiyo tujitakase, na kujitakasa si rohoni pekee, bali tunafaa kujitakasa kwa mienendo, tunafaa kujitakasa kwa mivalio, tunafaa kujitakasa hata kwa misemo. Unapita hivyo, ukipiga kona hapo, unamsikia mama mlokole akimtusi, akifungua kinywa kumtusi mwanawe. Utajiuliza, huyu ni ule mama mwamini? Huyu ni ule kina mama? Jibu utajijibu mwenyewe. Hayo ndiyo ningetaka mara tena tuweze kuzungumzia tu kwa machache, alafu baada ya leo tutakuja kuzungumzia kwa ajili ya wainjilisti ama wahubiri. Wengine wanahubiri neno la Mungu na kweli unamuona na upako wa kimaajabu, lakini kisha ibada unakumbwa na mshangao. Tayari tumeomba, wacha tusome neno la Mungu, alafu tuje tukaingia kwenye ada yetu. Tutasoma kitabu waraka wa Paulo mtume kwa Timotheo wa pili, waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo, ama wengine huwa wanapendelea kusema eti kitabu cha pili cha Timotheo, lakini ni waraka wa Paulo mtume wa pili kwa Timotheo 3 mstari wake wa kwanza. Wengine wanasema haya, hamna tatizo, inategemea. Tunasoma Biblia, neno la Mungu. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo sura ya 3 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasio wapendana wao kwa wao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Hebu turudilie hapo mstari wake wa 3 ili tusije tukachukua muda mrefu. Haya ni maneno ya Paulo mtume akimwandikia nduguye Timotheo, akimwambia habari za nyakati za mwisho. Utakapoyaona haya na haya na haya na haya, watu hao wa nyakati za mwisho watakuwa na tabia hizi na zile, watukani, wenye kiburi, wenye hasira, wasiowapenda wenzio. Ujue ukiona dalili kama na hizo, gundua ya kwamba utakuwa umefikia hizo nyakati zilizotabiriwa na manabii. Wacha nikutahadhari ndugu yangu, wakati tulio sasa, Majira tunayoyaishi sasa, tumefikia wakati huo, wakati ulimwengu unajichanganya na dunia, unajichanganya na kanisa, na wakati kanisa inajichanganya na dunia. Praise the name of Lord. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Majira tunayoyaishi, hewe ndugu yangu mteule, wacha nikwambie ni nyakati za mwisho. Kwa hiyo unafaa kuwa makini na kujua jinsi utakavyoenenda, ili usienende kama mpumbavu kama jinsi Paulo alivyosema, bali tukomboe muda, kwa sababu majira na nyakati tunazoziishi ni nyakati za mwisho. Mbona unatangatanga? Sitarudia neno hili tulilozungumzia, nimekwisha kurudia maneno mawili machache kwa ajili ama kwa jinsi ya mivalio. Tunafaa kujisitiri kama ipasavyo. Neno la Mungu linasema, enyi wake, nanyi kujisitiri kwenyu kusio kwa mipambo na mivalio, bali kuwa kwa ndani rohoni. Lakini sisi tumeacha hata hiyo kanuni ya kujisitiri, hata kujisitiri kwa nje, hata kwa nje hatujisitiri. Leo hii watu wamekataa kwa jinsi walivyoumbwa. Unapata akina baba wanajifanya wanawake, vijana wametoboa sikio, wengine wametoboa ulimi, wamejichanja mwili mzima, wengine wamejiandika tattoo kila mahali. Lakini Biblia haijaturuhusu kwa mambo kama na hayo. Wengine ni wenye marasta makubwa wanafikia huko. Hey, ndugu zangu, hiyo mbingu tunayoienda ni mbingu ya kina nani? Lakini ukiwapata wakiabudu, utawapata wengine wanaozungumza kwenye lugha, unawapata wengine wanafanya. Ukimtazama kweli unasema huyu ni Mkristo, huyu ni msafiri aendaye mbinguni. Lakini tabia zake na mwenendo wake, hata kwa mtazamo, unapomtazama unaona ni tofauti kabisa. Lengo ama shabaha inayofanya niweze kuzungumza maneno haya, tuondoke katika mienendo isiyo safi, tumrudie Mwenyezi Mungu. Walokole wa Kristo, waumini waliomkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hiki ndicho kitabu tulichokipewa. Hii ndiyo katiba ya mbingu na hii ndiyo katiba ya waumini. Hii katiba ya mbingu, sisi kama Wakristo tumo duniani, lakini huku si kwetu, kwetu ni mbinguni. Kwa hiyo hatufai kujichukulia kama watu wa dunia hii, kwa sababu katiba yetu ya mbingu inatuagiza kuenenda kama watakatifu. Biblia inasema jitakaseni, iweni watakatifu, kwa sababu Mungu wenu aliyewaita yeye pia ni mtakatifu. Haleluya! Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Nilisema tutazungumzia ada yetu kuhusu wainjilisti. Wainjilisti haitakiwi kuhubiri sana. Fanyeni hivyo kwa bidii, lakini kinachohitajika ni sisi kwanza kufanyika kuwa habari njema. Atakaye kutazama akutazamaye aone injili ndani mwako. Atakapokutazama kabla hata hujafumbua kinywa, haweze kupokea nafuu. Haleluya! Anapokutazama tu hajue huyu ni mtumishi wa Mungu. Lakini wainjilisti wengine wa ajabu ni wainjilisti wanaopaa jukwani. Wanapofika jukwani, akikifumbua kinywa Atahubiri maneno yale mazito mazito, lakini kinachohitajika si maneno mengi eti utuambie historia za mwanzo utufikishie ufunuo. Ya, hayo ni mazuri, lakini tunahitaji sana sana kuona tabia. Wainjilisti wengine sijui wameendea ilizi ili wakuje kuwaangusha na kuwafanya watu waamini wawakubali, badala ya kuwafanya watu kumkubali Kristo, wanataka watu wawakubali wao. Enyi wainjilisti, mnatupeleka wapi jamani? Sasa sisi tukikuamini, thawabu wako ni gani katika ufalme wa mbinguni? Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 6 mstari wake wa 6, musiyafanye mema yenu mbele ya watu ili waweze kuwapongeza ama kuwashukuru, kwa sababu hamtapewa thawabu na Mwenyezi Mungu, bali thawabu zenu ni hizo hizo shukrani na hiyo kushangiliwa na wanadamu. Lakini tunachokifanya sisi kama wainjilisti, tunachokihitaji ni kumuhubiri Yesu Kristo aliyekufa akafufuka, ni kuyasema maneno ya ukombozi wa ulimwengu. Haleluya! Ni kuwajuza watu upendo wa Yesu Kristo, upendo wa Mungu kwa ulimwengu, ikamfanya kumtoa mwanawe mpendwa kipekee ili aje kwetu, atutenge, atuondoe katika ile dhambi, atuondoe katika mauti na kutuingiza katika uzima wa milele. Haleluya! Kama inaweza, unaweza kusema amen.
Amen.
Haleluya, haleluya. Lakini badala ya kufunza neno la Mungu, badala ya kulihubiri neno la Mungu na kumhubiri Kristo aliye mwana wa Mungu aliyekufa akafufuka kwa ajili ya dhambi zetu ili sisi tuweze kupata wokovu, wengine wanajihubiri, wanayahubiri majina yao. Ndiyo maana hasa wanatafuta mbinu ya kutafuta irizi na kufanya na watu wasio haki ili waje mbele zetu na kutukubalisha ya kwamba wao ni maajabu. Lakini wacha nikwambie, wewe si ajabu. Haleluya! Aliye na nguvu, aliye na uweza, aliye na mamlaka, yeye wa kutisha ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na utakapompokea wewe mwinjilisti, yawezekana unahubiri Injili kabla hata haujampokea huo mwana. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3, sura 17 na mstari wa 3, na huu ndio uzima, na huu ndio uzima. Haleluya, haleluya! Na huu ndio uzima, na huu ni uzima wa milele, kwamba wakujue wewe na yule uliyempeleka ambaye ni Yesu Kristo. Hilo tu. Yawezekana unahubiri usichokijua, na kama unakijua unafanya upuzi. Wacha nikwambie, malipizi ama malipo yako utayaona siku moja. Hao wengi unaojiambia eti unawapotosha, lakini wacha nikwambie ndugu yangu, wakati bado ni huu. Unaweza ukarejea, unaweza ukarejea msalabani, unaweza ukamrejelea huyu Yesu ili aweze kukupea kibali ya kuweza kumhubiri yeye badala ya kujihubiri wewe. Ninakushukuru ndugu yangu kwa ajili ya kutufuatilia na kuweza kuyasikia haya maneno ya Mwenyezi Mungu ambao Mungu ametupea ili tuweze kuyachangia. Si maneno yangu, nimeanza nikijitambulisha, lakini kwa haya maneno yote nimeyasoma hakuna jina langu nimeweza kulisikia, ila ni maneno ya Mwenyezi Mungu pekee. Na huyo ndiyo tunahitaji, huyo ndiye tunataka aweze kujulikana kwa ulimwengu wote. Haleluya. Kila atakayempokea ama kila anayempokea, basi maisha yake yanabadilika. Kila anayemsikia na kusikiza maneno yake na kuenenda kama jinsi neno lake linavyotuamuru, bila shaka anageuzwa kuwa mpya. Paulo mtume akawaandikia Wakorintho wa pili sura ya 7 nafikiri hivyo na mstari wa 15, Biblia inasema eti walio ndani yake, walio katika Kristo Yesu wamefanyika kuwa viumbe vipya. Ya kale hukwisha, na basi tazama yote yamefanyika kuwa mapya. Basi kampokee Kristo ili uweze kubadilishwa, ili uweze kufanyika kuwa mpya. Ondoka katika mambo ya kale yasiyofaa, mambo ya uzinzi, mambo ya tamaa na hila ya dunia hii. Umpokee Yesu Kristo, maisha yako tayabadili. Ninakushukuru ndugu yangu, nakushukuru dada yangu, nakushukuru baba mama. Wewe ni mchungaji, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mwanakwaya ama mwimbaji wa gospel, basi ninakusihi tuweze kugeuza mienendo, tujifananishe na Kristo. Yesu Kristo yeye ndiye kielelezo, yeye ndiyo kielelezo. Tumtazame yeye kama jinsi anavyoenenda, nasi tuenende kama jinsi alivyoenenda, ama ili neno lake kama jinsi linavyotuamuru, tuenende kama jinsi neno lake linavyotuamuru, sio kujichukulia kama jinsi unavyotaka, kwa sababu sisi hatuko sisi tumenunuliwa kwa damu ya thamani. Kwa hiyo hufai kujichukulia kama jinsi unavyotaka, bali una neno linalokuambia jinsi utakavyoenenda, na Yesu Kristo kama kielelezo. Tunafaa kufata nyayo na njia zake ili tuweze kufanana naye. Mungu awabariki. Ninawashukuru sana nikisema shalom shalom mara tena, na hapo video itakayofuatia ama injili itakayofuatia tutazungumzia kuhusu manabii wa uongo. Hapo kuna maneno hatari sana mno, manabii. Hapo tutazungumzia jinsi gani manabii wanatuchanganya, manabii wanatuchanganya. Haleluya! Lakini ninasema ni asante sana kwa ajili ya leo. Barikiweni nyote mahali popote mulipo, na neno hili liweze kuwaguza, muweze kufanyika kuwa viumbe vipya na kuimarika katika wokovu, ili siku moja tuweze kupata thawabu katika ufalme wa mbinguni. Nasema shalom shalom, mara tena tutaonana, Mungu akitupea nafasi kwa hapo majaliwa. Wacha tutamatishe kwa maombi, kwa sababu hii ni Injili TV 1 na Injili ni neno la Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema twawezeshwa yote na Kristo atutiaye nguvu. Basi tumeanza kwa maombi, tutamatishe kwa maombi. Wacha tuombe. Ee Mfalme Mwenyezi Mungu Mtakatifu Subhana wa Taala, wewe Mungu uliye juu mbinguni, unajawa na rehema, tunakutukuza kwa ajili ya leo. Umetupea nafasi, kibali, tumeweza kulisikiliza neno lako, tumeweza kusikia maneno uliyotupea. Najua hakuna ujanja, hakuna maarufu, hakuna yale tuliyoyapenyeza yetu, bali ni wewe Kristo. Kwa hiyo tunasema ni asante, upewe sifa na ndugu yetu ambaye ametusaidia kwa kuweza kutupea voice hizi na hata video hii kaweze kumbariki. Bwana wa majeshi, tunasema ni asante. Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimike, tuweze kuenenda katika hayo mapenzi, tuweze kuyafanya mapenzi yako, tuepukane na mambo yasiyofaa. Sisi tumekubali kupokea, basi inatufaa kukubali vile vile kuenenda katika njia iliyo sahihi, katika njia iliyo safi, katika njia iliyotakasika. Jehova Jire, jina lako litukuzwe kwa sababu utatuwezesha. Tumemkataa shetani na mambo yake, nasi tumechukua hatua mpya ya kuweza kufanya mambo, oh haleluya, yastahilio walokole, yastahilio waumini, yastahilio wale waliompokea Kristo na kufanyika viumbe vipya vya kumfanana naye Kristo. Shukuriwa, abudiwa kwa ajili ya leo, siku zote hata milele. Ni katika jina lako Baba Mungu twaomba kupitia nguvu za Roho Mtakatifu kwa Yesu Mwokozi. Amen and amen. Asanteni sana, barikiweni nyote kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Asante.